Nakumbuka mara ya mwisho mimi na Founder kuonana ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuonana naye, ilikuwa kwenye uzinduzi wa Kasako. Ndio kipindi kile alikuwa anaomba support kwa ajili ya ile wimbo wake Natoka Vipi.
Anaomba support.
Anaomba support pale. Kipindi hicho alikuwa bado yupo na meneja wake huu Z Sound. Yaani ikitokea kwamba mimi ndo nimempenda mtu, nitatengeneza kwanza urafiki naye, kwa sababu hata nikija kumwambia hataamini kwa haraka haraka.
Una sex mara ngapi kwa mwezi?
Lakini tunaambiwa sex ni virutubisho pia kwa mwanamke na ni tiba kwa mwanamke. Na maana kiafya inabidi kwa mwezi ni sex mara mbili.
Okay.
Bwana, mahusiano ni matamu ukipata mtu anayekupenda. Na vile vile heshimu yale mahusiano yako ulionayo.
Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Nyuma ya kamera amesimama Erasto Busman. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, nikikukaribisha katika kipindi pendwa ambacho kila siku kinakujia. Erasto Busman anahakikisha picha ya mwanadada mrembo inakufikia hapo ulipo fresh kabisa. Aliyeshikilia mic hapa si mwingine, nishajitambulisha kwa majina yangu, na leo tunapiga zetu story na bibie Mariam, mtoto mkali sana. Sijui niseme Zoba Cutie, sijui niseme vipi, atakwenda kujitambulisha hapo hapo, si ndio? Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyamwezi mwingi.
Ni kama unavyoona.
Umepoa sana, umependeza kusema kweli.
Na uzuri unachangia pia vile vile gharama.
Na vipodozi vingi.
Mimi situmiagi vipodozi.
Why?
Sitaki tu.
Tak. Unadhani wale wanaotumia vipodozi, hii kauli ya kusema kwamba utumii vipodozi ita sound kwao poa?
Ile ni hobi yao. Si kila mtu ana hobi yake. Mimi nahisi labda nikiitumia vipodozi ndo nitatoka kwenye ukiuti wangu nilionao. Lazima nibaki natural tu kama kawaida.
Vipi kwanza michakato ya kazi na mambo mengine yako vipi mpaka saa hizi?
Michakato ya kazi, kazi ni nyingi, bandika bandua, mashabiki tu akae mkao wa kusubiri. Maana nadhani YouTube movies hapa kambini kwetu lazima wataniona sura yangu inaonekana pale.
Yes, ukipita kule YouTube huwezi kukosa kuiona hii sura, huwezi kukosa kumuona Mariam. Ni moja ambaye ni moja kati ya madada au wasichana wanaofanya poa sana. Mimi nakubali sana. Tuanze kwenye kazi ya Chombo ya Bosi. Ulionekana mle kama video vixen, na baada ya kuwa ile nyimbo imeondolewa YouTube, na maana iliondolewa kwa kwamba watu wamepiga copyright. Hatuja kuona kwenye nyimbo nyingine. Unadhani shida ni nini tena?
Kama nilivyosema hapo nyuma kidogo kwamba mimi sibezi sana upande wa muziki. Lakini mtu akitaka labda nionekane kwenye video yake atanifuata, lakini mimi si mtu wako sana.
Si mtu wa video vixen.
Ndio.
Leo nataka tuzungumzie swala la mahusiano. Nataka tuwashauri watu, hasa hasa watu wanaotutazama kutoka US, kutoka Congo, wengine wanatazama kutokea Tanzania hapa hapa, na sisi ambao tupo kwenye Nyarugusu Camp. Ningetaka ukiwa kama mtu ambaye ukiwa kama mhanga wa mapenzi, bila shaka ushapitia mambo mengi, mitikasi mingi na ushakutana na mambo mengi. Nilitaka tuwashauri watu hasa hasa tuanzie kwenye swala la mtu anapotaka kumchagua mtu wa kuwa naye kama mpenzi wake, anatakiwa amchague mtu ambaye yuko vipi?
Kwanza unapoanzisha mahusiano ya kimapenzi, ili udumu nao mapenzi, mpendane, mriziane, msameane pia, anatakiwa uwe na mtu unayempenda. Kwa sababu kila mtu ana vigezo vyake. Kuna mtu mwingine anakuambia nampenda mwanamke mnene, mwembamba nini. Na maana hakikisha vile vigezo vyako kwa mwanamke, yule mwanamke unataka kuanzisha naye mahusiano awe navyo. Usikurupuke tu. Maana ukikurupuka mwisho wa siku ndio ile unaonja, unapita hivi.
Means that kuna wengine wanasema bwana, mimi natakaga mwanamke mfupi, mwingine anasema mimi napenda mwanamke mrefu, mwingine anasema mimi napenda mwembamba, mweusi, mweupe. Wewe kama wewe ambaye tuko naye leo hapa kama mhanga wetu wa siku ya leo, unaweza ukawashauri watu vipi hasa hasa kwenye uchaguzi, mweusi, mweupe, mrefu, mfupi, kutokana na tabia, kutokana na vile ulivyokutana nao?
Ina maana kwanza rangi zote ni sawa. Na mfupi, mrefu, mwembamba, mnene, watu wote kwanza ni sawa. Kama ni mwanamke, mwanamke ni mmoja. Kama ni mwanaume, mwanaume naye vile vile pia ni mmoja. Kitakacho kusababisha wewe udumu kwenye mahusiano, kwanza kuna kile kitu mtu binafsi anapenda. Anakuambia, mimi nampenda sana mwanamke akitabasamu, apendeze, akiongea.
Hivyo na maana napenda sana mwanamke mwenye sauti ndogo, sauti kubwa, na maana libesi lile, yani hata jirani akipita nisi labda sabufa ndo ninazungumza ndani. Kwa sasa kila mtu ana chaguo lake na matakwa yake pia.
Okay, wewe kama wewe una ukishaingia kwenye mahusiano kwamba saizi nipo na mtu umezama in love na mtu kwamba ndo mnapendana, unafanya vitu gani ili kuhakikisha penzi lenu lisiharibike, yani msije msitengane yani?
Kwanza binafsi nataka kwanza nimsome mwanaume anapenda nini.
Okay.
Na nikijua tu kwamba anapenda nini, na vile vile pia nitazidisha sana utiifu. Na vile vile pia kwenye masuala mengine itabidi niwe mbunifu. Kila kukicha niwe nakuja na kakitu kapya kapya. Vile vile hawe mtu mwenye faraja, mwenye tabasamu, hata asiponiona hanimisi.
Hapo kwenye ubunifu hapo ndo nataka uzungumzie, yani ubunifu upi ambao mtu anayekutazama kupitia Moz Public TV aufanye?
Unajua siku zote unaambiwa mwanaume ni kama mtoto. Na ili mtoto umnyamazishe, umbembeleze, umweke karibu yako, lazima ujue kwanza mtoto anapenda kula pipi, anapenda kula jojo, anapenda ndizi, anapenda nini. Na vile vile ili mwanaume hazidi kukuganda, si dawa. Yaani mpaka uende kwa mganga wa kienyeji, sijui ndio upewe chale, uchanjwe, hapana. Ni vile unavyomtreat tu ule mwanaume wako.
Kwamba umemletea zawadi na nini na nini.
Zawadi hizo nazo zinaweza zikaleta chachu, lakini kuna ile mwanaume unapomuona inabidi uachie tu tabasamu, kwa sababu kila mwanaume anapenda kumuona mpenzi wake akiwa mwenye furaha. Mpe tabasamu, muulize habari za huko unakotoka, usalama upo, kipi kilichokukera, kipi kimekukwaza. Yaani vile vitu ambavyo labda hapo nyuma hajawahi kuulizwa. Mwisho wa siku watu watafikiri labda umemwekea dawa, kumbe umejua tu kucheza na akili yake.
Okay.
Na vile vile pia atakwambia kwa bwana, nimekwazana na boss kazini, kuna mtu unamdai hataki kunilipa. Vile vile hapo ndo utakapompa sasa maneno ya faraja. Na baada ya faraja kuna viungo navyo ambavyo vinamzidishia mwanaume faraja zaidi. Viungo sasa hapo ndo mambo yanaenda kunoga.
Mimi nimekusikia vizuri sana. Nataka tujue unajua kuna watu wengi tumezoea kuwaona hata kwenye mitandao na wengine katika jamii tunawaona kwamba wanalia kwa sababu ya mapenzi. Bwana, mimi yule nilikuwa nampenda lakini amenikataa. Mwingine nilikuwa nampenda amenikataa. Hivi unadhani nini ambacho hasa kinamsababisha mtu analizwa na mapenzi?
Kwanza siku hizi changamoto imekuwa ni nyingi sana. Kwa sababu ili udumu na kwenye mahusiano yako mazuri, muwe kama rafiki, mtengeneze urafiki. Kwa sababu ukiwa rafiki wa mpenzi wako, hatakuwa na mipaka, hatoshinda kukuambia kinachomsibu. Na kingine sasa hivi kinacholeta usaliti ni kwamba unaweza kukuta mimi nilikotoka huko nimeumizwa. Ili sasa mwanaume hajui kwamba mimi huwa napendwa, naanzisha mahusiano mengine. Unakuta kila anachomfanyia yule mwanaume ambaye naye kwenye mapenzi mapya yale, si kwamba anampenda sana, bali na imagine fulani niliyokuwa naye. Yaani namchukua yule niliachana naye ndo namleta hapa mbele. Na maana kile unachonifanyia wewe nahisi ni yule. Kwa sababu nimetoka bado sijaachilia, bado sija move on.
Okay. Vitu muhimu ambavyo mtu au wewe, mimi nakuongelea wewe kwa sababu ni mhanga ambao niko naye hapa. Wewe unazingatia nini hasa upo tayari na mpenzi wako na let's say mmeoana, nini ambacho unazingatia ukiwa naye? Tukiachana na mambo ya mahusiano kwamba mjaoana, uko naye ndani na vitu kama hivyo, unazingatia nini hasa wewe?
Cha kwanza nachozingatia kwanza ni utii na usikivu, nimsikilize. Maana utii na usikilivu ndo nguzo ya mwanamke kwa mume wake. Alafu vile vile nitataka nimsome yule mwanaume, nini anakitaka, nini hakipendi. Kile anachokitaka nitazingatia, hata kama sikiwezi nitajitahidi. Na kila sichokitaka nitaepukana nacho.
Okay.
Na vile vile pia nitamfanya, hata kama kuna mwanamke labda aliwahi kuwa perfect kwake bora kuniliko, nitajitahidi nifute zile kumbukumbu.
Okay.
Nitazingatia usafi wake. Cha kwanza kwa mwanaume ni tumbo.
Kula.
Kula. Nazingatia chakula mezani mapema, maji bafuni, nguo zake safi. Hata kile anakotoka anasema aisee, huyu kaka yuko smart, nyuma yake kuna mwanamke ambaye anajua kumtunza.
Mwanamke ambaye anajua kumtunza, kumpendezesha.
Ndio. Hayo mengine sijui mambo ya chumbani, mambo ya nini, hayo mengine ni ya ziada. Yote hayo yanaletwa kwa sababu kwanza maandalizi yashatendeka kwa ni mazuri.
Hivi ni kweli kwamba pesa inaweza ikasababisha upendo au ikasababisha mapenzi yakawa na nguvu zaidi kuliko kawaida?
Yule anayehisi labda pesa ndo zinaweza zikampa faraja au mapenzi yao akawa mazuri, bado huyo hajawa serious na mapenzi, bali huyo amelenga tu pesa. Lakini mimi ninachoamini kwamba mapenzi sio pesa. Pesa ni kitu ambacho kinatafutwa pia kinapita. Kinachodumisha upendo, kinachodumisha mapenzi ni upendo, ushikamavu na umoja.
Okay. Yes, bila shaka mtu ambaye anatutazama kupitia Moz Public TV kuna vitu anakuwa anavipata. Nataka turudi kwenye kazi. Before uende kazini au kabla hujaenda kazini, nini ambacho unakizingatia ukiwa kama mwigizaji?
Kabla sijaenda kazini, cha kwanza kabisa ninachozingatia usafi, lazima nioge. Nikitoka kuoga ndo niandae sasa nguo za kwenda nazo kazini. Vile vile sikosi kubeba pesa, sina pamoja na simu zangu.
Pesa ya balance.
Si unajua mimi ni mwanamke, katika pita pita machinga atapita.
Okay.
Nitataka kula hichi, labda siku ya budget location itakuwa labda kula ugali, mimi siku sitaki kula ugali, nataka kula zangu vindizi ndizi hapo.
Kwa siku hiyo ukiwa umepeleka kihela chako hicho, unakuwa unajigharamia mwenyewe au unajihudumia mwenyewe siku hiyo. Mary, nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Ukisha maliza kufanya hizi kazi za movie, sawa? Muda mwingi, mara nyingi unakuwa nyumbani. Kule nyumbani tunataka tujue nini ambacho unapendelea kufanya ukiwa umepoa tu nyumbani.
Kwanza napoamka asubuhi, maana mimi mara nyingi huwa naamka saa 1. Nafagia uwanja, nafanya usafi ndani na nje. Baada ya hapo kama vyombo naosha, maji nachota, naandalia familia yangu msosi. Familia yangu ikila, na mimi pia najielekeza bafuni, napata bafu, nikimaliza kupata bafu, na watch TV.
Kitu ambavyo unafanya.
Ndio.
Hadi story hadithi ngumu ambayo ilishawahi kukutokea. Hasa hasa ulipokuwa unaanza kufanya ya mambo ya movie. Yaani nataka nijue changamoto ambayo ilikukuta wakati unataka kuingia kwenye mambo ya sanaa. Nini ambacho kilikukuta na ulifanya nini?
Changamoto ilionikuta nilipotaka kujikita kwenye hii swala la sanaa, niliambiwa kwamba huku mtaani sitongozwi, unaenda kwenye sanaa kwa ajili ya kuwatafuta wanaume.
Kitu ambacho uliambiwa.
Hicho. Pia vile vile familia nayo ikaingilia kati. Baadaye si unajua sasa hivi dunia ni utandawazi, baadaye wakaeleweshwa, sasa hivi na wenyewe pia wananisupport.
Lakini ilikuwa moment gani? Muda huo ulipitia katika hali gani? Yaani ulikuwa katika wakati gani?
Kipindi hicho nilikuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu mimi sidhani kwamba kwenye sanaa ndo naweza nikatongozwa. Hata huku mtaani pia natongozwa sana na wanaonipenda ni wengi. Sasa why, kwa nini mtu aseme kwamba kwenye sanaa ndo naenda kutafuta mwanaume?
Baada ya kuwa umekaa kwenye kazi, nataka tujue challenges au changamoto ambazo wewe zilikuface mara baada ya kuanza kufanya kazi.
Unajua changamoto kwanza ilikuwa kwanza ile hujazoea kamera. Vile vile pia unaenda kukutana na watu, kila mtu anatoka nyumbani kwao, kila mtu ana ile makuzi yake. Unajua sehemu tukikutana wanawake wawili watatu, kila mtu anakuwa ana mambo zake. Sasa unakuta mtu mwingine yani ukimuona sasa huyu mbona ananyodo sana? Kwani huyu hivi ananichukulieje? Yaani ndo kwanza yeye anavimba na kuona yeye ndo sijui nani, sijui yani anajikuta tu kwamba yeye ndo slay queen. Kumbe ukiangalia kwa haraka haraka kimavazi, kimuonekano, kiuzuri, kikasti pia hawezi kulinganishwa na wewe. Lakini mwisho wa siku unaona sisi wanawake ndo tulivyoumbwa. Ndio maana mara nyingi nikiwa zangu location, hata kama wanawake ni wengi, mimi huwa naambatana sana na wanaume. Kwa sababu wanaume si wanafiki kama wanawake.
Maneno ya kupuliza puliza.
Yaani mwanaume kama hujapendeza anakuchana kabisa, na umependeza anakuambia.
Okay, sawa, tunaendelea vizuri na nataka nipate ufafanuzi au nataka nipate majibu mazuri kutoka kwako. Tuna director, tuna cameraman, tuna mtu anaitwa producer. Ukiwa location, unamheshimu nani kati ya watu watatu?
Mimi wote nawaheshimu.
Wote unawaheshimu.
Wote nawaheshimu.
Producer, yani producer, cameraman na director wote unawaona sana.
Wote naona sawa, kwa sababu cameraman hawezi kuwa cameraman bila kuwa na director. Vile vile ili kitu chako kikae vizuri lazima mkono wa producer uhusike. Kwa hiyo lazima wote tuwape respect.
Okay.
Sasa wewe kwako, mimi najua producer ndo mtu ambaye anasimamia mambo ya kazi zote, anawasimamia madirector, anawasimamia makameramani na kila kitu. Wewe nani hapo kati ya watu watatu unamkubali nani?
Mimi hapo nayemkubali zaidi ni shooter.
Mtu anayeshoot.
Mtu anayeshoot, kwa sababu director anaweza kaleta story na kaelekeza vizuri na kaelewa, lakini shooter kiboronga sidhani kama hicho kitu mashabiki wa ehe.
Mambo yanakaa huko.
Kwa sana sana mimi watu wanaoheshimu na watu wawili, shooter na director. Huyo producer yeye mpaka
Yes, narudi kwako. Nataka tujue choice yako wewe baada ya kuambia watu kwamba mwanaume yoyote yule anakuja ni unampenda, kama utatokea kumpenda utampenda tu hivyo hivyo. Wewe unapenda mwanaume wa aina gani na awe vipi, awe tajiri au maskini?
mimi kigezo cha kwanza nachokipendaga kwa mwanaume, najitambue tu kama yeye ni mwanaume. Yaani hajijue kama yeye ni mwanaume.
Jali mfupi, jali mrefu, jali nini?
Sasa akija tu kwangu na hakijijua kwamba yeye ni hajitambui kwamba mimi ni mwanaume. Ijali. Najiamini, naenda kumtongoza Mariamu. Ndo naangalia sasa, je, ananifika mabegani? Au tunalingana naye kimo? Au sura yake ndo watoto wakimuona wanalia au ndo wananyamaza? Kwa sasa kidogo lazima niwe na mwanaume ambaye muonekano wangu hata kama nikikutambulisha bwana huyu ndio shemeji yako, lazima uone hii kapu ipo smart.
Okay, ina maana unataka mwanaume ambaye kidogo ana sura nzuri.
Sio sura, ina maana awe tu na muonekano kadogo, hata akienda hata kutoka naye out, kila mtu anamvutia. Sasa unaenda na mwanaume out, sura utafikiri kama ndio imekanyagwa na loli.
Asiwe na sura kama ya kiboko.
Asiwe na sura kama ya Remmy Ongala.
Namtaja mtu ambaye ashakufa hapa kwenye nani. Okay, tuendelee. Mary, uvaaji wako uko vipi? Unapenda kuvaa vipi katika maisha yako yote, tukiacha kwenye sanaa, tukiacha wapi? Yaani vile ambavyo unapenda kuvaa hata tukiwa kwenye movie au wapi?
Kwanza mimi napenda sana nguo za stara. Mimi si mzoefu sana au mpenzi wa kuvaa nguo fupi. Na vile vile mimi sipendaki kuvaa nguo ambayo nikitoka tu nyumbani kwetu kufika barabarani nishapishana na watu watatu ambao tumemechi nguo. Hicho ndio kitu ambacho sitakagi. Tumeche viatu na sio nguo. Na pia vile vile mimi si mpenzi sana wa mavitenge. Mimi sana sana madila napendaga kuvaa ni Msomali, kwa sababu sidhani kama Msomali unaweza ukapishana na watu watano wameivaa. Kwa sababu kidogo watu wanaovaa hizo dela za Msomali kidogo ni watu ambao wanajitambua.
Wanajielewa.
Ndio.
Sasa wanaovaa hizi dera nyingi za kawaida kwamba ni watu ambao hawajielewi.
Hapana, anajielewa, sema ile ni kama uniform. Hata ukidondosha hutoenda kuvamia ya mtu. Unakuta ni kitu ambacho ni kama uniform vile.
Okay. Sasa mimi nataka nijue wewe, unajua kila mtu ana the way ambavyo Mungu amemuumba, ana mifumo yake katika maisha. Mimi naweza nikasema ndani ya mwaka nimepangilia kabisa nita sexy mara 10. Sawa? Kwa mwezi ina maana hivyo kwa mwezi hamna kabisa. Hadi ipite miezi miwili ndo ni sexy. Wewe kwako iko vipi upande wa kusexy? Una sexy mara ngapi kwa mwezi?
Lakini tunaambiwa sex ni virutubisho pia kwa mwanamke na ni tiba kwa mwanamke.
Okay.
Kiafya inabidi kwa mwezi ni sex mara mbili.
Yaani kiafya hiyo. Hiyo inakuwa ni kiafya. Hapo unazingatia wataalamu wa afya wanavyosema. Sasa wewe kama wewe ile kikawaida yako
Mara mbili kwa mwezi?
mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo ikipita mara mbili kwa mwezi inakuwa vipi?
Sasa kwa nini nipitishe mara mbili kwa mwezi na wakati mbaba yupo?
Ushajitengea kabisa hapo, yani mi sex.
Mara mbili kwa mwezi.
Hata kama ikiwa yeye hana nia unamstua.
Sasa nakusije kuwa na nia. Hivi kweli hivi nafikiri labda mimi naweza nikaingia na mwanaume chumbani kabisa unavyoangalia huyo mwanaume akashindwa kuwa na nia kweli?
Lazima awe na nia, mtoto mkali.
Sasa atakusije nia cha bosi.
Chombo. Nakubali sana. Yeah, chombo ya bosi tulimuona kwenye chombo ya bosi, leo tunapiga naye story kibao. Nataka uangalie kamera pale alafu washauri watu wanaokutazama kupitia Moz Public TV. Hasa mimi nataka uongee kuhusu mahusiano.
Bwana, mahusiano ni matamu ukipata mtu anayekupenda. Na vile vile heshimu yale mahusiano yako ulionayo. Acha kubabaishwa na visketi vya nje, acha kubabaishwa na miregezo, acha kubabaishwa na nini. Mheshimu yule uliye naye, maana ndiye anayekufanya una survive, anakupa kitu unachokitaka. Kuna namna tu ukiwa naye unahisi kitu, anakupa care nzuri.
Unajihisi kama uko peponi.
Yaani unahisi labda unamuona Mathayo, sijui Luka.
Hatari sana. Okay. Mary, nataka hivi unaweza ukakumbuka filamu ambazo umeshawahi kushuti au kuhusika?
Ni nyingi, lakini labda nitaje tu chache.
Unaweza kuzikumbuka zote?
Kwa uchache, sio zote.
Hapo ukadiria ni kama ngapi?
Zishapita 30 na nahisi labda ipo kwenye 40 huko.
Yaani mpaka huko da ushafanya kazi nyingi sana.
Sasa nitashindwaje wakati mimi ni kioo cha jamii?
Unajisikiaje unapopita watu wanakuwa wanakuitaita Mary, yule dada, wanakunyoshea vidole ile, unajisikiaje wewe?
Kuna muda wa najihisi kwamba kitu ninachokifanya watu wanakipokea, na vile nyuma yangu kuna watu wananifuatilia. Na saa zingine ile naona kuwa sio nzuri kwa sababu inatuharibu sisi wasanii. Kwa sababu unapoanza kuwa ukipitwa unanyoshewa kidole unajikuta sasa na wewe ndio unakuwa brandi, unashindwa kuzingatia kazi iliyokufanya hadi watu wakakujua.
Yeah.
Kwa hiyo kiufupi sifa hazifai sana kwa mwanadamu kuwa nyingi. Bora maadui ndio wawe wengi kuliko watu wanaokupenda kuwa wengi.
Okay. Okay, nataka turudi kidogo kwenye suala la education. Hivi uliwahi kupitia kidogo shuleni?
Ndio nilipitia darasa la pili la kikubwa.
Mpaka la ngapi? Okay, hii ambayo tunaita form 2. Ulipiga piga?
Nijitahidi.
Nikikupa spelling ya jina au neno lolote unaweza ukanifanyia spelling?
Siwezi kwa sababu nilitupa kalamu kitambo.
Ngoja, ngoja. Yaani ni hatuendi mbali, sio mtihani mgumu. Sawa.
Siwezi.
Utaweza. Hapa ni lazima uweze.
Siwezi.
Okay, basi nakupa ni kidogo tu, kimtihani kidogo.
Sasa nikwambie kitu. Si kila mtu ambaye alikuwa anaenda shule labda alikuwa anazingatia shule. Wengine labda tulikuwa tunazingatia kipindi cha mapumziko. Sasa ukinipa hizo spelling zako, si unaona kwamba ndio ile unaenda kunichomesha sasa.
Nataka unifanyie spelling ya John. Johnny, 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 Johnny. Kuna herufi gani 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 gani? Johnny.
Johnny, kuna Johnny sana herufi 4.
Ehe, ipi ipi na ipi?
Kuna G, kuna O.
Okay.
Ai.
Kula chuma. Yes, bado tunaendelea kupiga story. Johnny na spelling kuna J, kuna O, kuna N, kuna H, vitu kama hivyo. Sasa nataka tujue Mary, kuna watu ambao wana choice zao na wana chaguzi zao kwamba mimi bwana napendi, yani nazaa watoto lakini sipendagi kuishi na watoto. Kae kwa bibi yao huko. Lakini kuna mwingine anasema bwana mimi napenda, yani watoto wangu napenda kuishi nao. Wewe kwako imekaa vipi?
Napenda sana kuishi na watoto wangu.
Why?
Kwa sababu hata wewe binafsi ukija nyumbani kwetu ukikuta ninavyoishi na watoto wangu lazima utatamani. Na kwa nini mimi nisipende kuishi na watoto wangu wakaishi kwa bibi? Mbona mimi mamangu hajanipeleka kwa bibi?
Kuna mwingine tu yani anasema mimi sipendi kukaa na watoto, yani watoto bwana wanakuwa wasumbufu, nataka muda wote niwe free kwa sababu si unajua nyinyi ni wasanii. Mara nyingi mnakuwa zenu location, mnafanya kazi na nini na nini. Yes, kwako wewe imekaa vipi?
Ni sawa, kila mtu ana chaguzi yake, lakini mimi sidhani kama mtoto anaweza kanizuia mimi kufanya kazi zangu. Hata kama ningekuwa na mtoto mchanga naye mnyonyesha, sidhani kama ananizuia mimi kufanya kazi zangu. Lazima atajipanga, nitamwandaa mtoto, atajiandaa na mimi nikiingia vile location, ikiwa ni muda wangu wa kushoot, lazima atapata mtoto akanishikia mtoto. Nikimaliza nazingatia malezi ya mtoto.
Okay. Ni chakula gani ambacho unapenda kutumia sana?
Ugali.
Ugali. Kwa nini ugali? Mbona ufanani ugali wewe?
Ugali si ndio chakula chetu cha asili.
Wewe ufanani ugali, mtoto umelainika.
Usi angalia kulainika. Sasa hujui kama sasa hivi Mchina na wabunifu ni wengi, kuna sabuni za kulainisha mwili, kuna mafuta kulainisha mwili. Kwa sasa hata kama ule ugali mgumu kama ule ugali wa sukuma, lazima ukitumia hizo sabuni za kulainisha mwili, lazima utakuwa tu mwili wako mlaini mlaini. Na uzuri huu ni kitu ambacho babangu na mamangu alikizingatia.
Okay, unapokutana na mwanaume ile mara ya kwanza, neno la kwanza kabisa kukuambia kama kukuapproach anakuwa anasema neno gani?
Unajua Mariamu, wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kila mwanaume anatamani kuwa na wewe. Lakini nakupenda sana, kisa sasa sidhani kama utanikubalia kulingana na ulivyo. Nakuwa hivyo.
Okay, hivi ni sahihi mwanamke kumtongoza mwanaume kwamba unampata, umempenda mwanaume, unataka ukamwonyesha ile nia kwamba bwana mimi nakupenda na ni sahihi?
Ndio ni sahihi.
Kwa vipi?
Ni sahihi kwa sababu mwanamke naye si ana moyo pia. Yeye naye ana moyo na ana hisia na anavutiwa pia.
Unaweza kwenda wewe, ikitokea unapata nafasi unaweza kwenda kumwambia, na unaanza vipi kumwambia? Au inakuwa katika staili gani yani unamwambia?
Yaani ikitokea kwamba mimi ndo nimempenda mtu, nitatengeneza kwanza urafiki naye. Kwa sababu hata nikija kumwambia hataamini kwa haraka haraka. Atachukulia labda ni masiala, alafu ndo nakuwa sasa ile matendo sasa. Unajua bwana Fizo mimi huwa nakupenda. Oh, Mariamu acha zako. Hivi unipende mtu kama mimi? Nikamwambia nakupenda. Kwani unanipenda kivipi? Ah, kiurafiki tu. Lakini mimi tayari message yangu ishafika.
Umefikisha.
Sasa ndo nakuwa sasa urafiki na wewe. Jambo, jambo, mambo poa. Uko wapi hapa? Leo naomba tutoke, tunatoka. Nini na nini na nini, mwisho wa siku tu matendo ndo.
Shughuli zinafuata.
Lazima kama kweli nimekupenda, nitakushawishi wewe pia, wewe ndo nitamkie kuwa unanipenda, sio mimi tena kutamkia kwa mara nyingine.
Ina maana sasa hapo nikishakwambia tunakuwa tunazingatia kwa mwezi mara mbili.
Lazima uzingatie hilo. Tena hilo ndo usisahau kabisa kwa mwezi mara mbili.
Yaani hilo ndo lile neno wanasema kila muda usisahau kusubscribe.
Aha, na kubonyeza kengele.
Ndio hilo hapo. Tukiwa kazini sasa tuna shoot movie. Nini ambacho Mary hupendi? Ndio mpo location pale. Tabia zile ambazo sipendi hasa hasa kwa wasanii, either director, either yani tabia gani ambayo hupendi ukiwa location?
Mimi tabia ambayo sipendi nikiwa location ni kutokuwa serious na ule mtu unaocheza naye pale. Unakuta upo serious ndio kwanza hayupo serious. Afu kitu kidogo mnarudia mara tatu mara nne. Aisee wanaboeka sana.
Weka.
Sana.
Lakini mkiwa location matani hapo mnagusana mara mnafanya nini? Mpenzi wako hapati wivu kweli?
Sasa utaanzaje kupata hivyo wakati unajua mimi pale nipo kazini? Na hakuna maisha yenye raha na yenye furaha na yenye amani kama maisha location. Kwa sababu tukiwa location akili zetu ni sawa na watoto wa chekechea. Matani yote kule yapo. Matusi yote kule yapo. Lakini tukikutana mtaani, na maana ile tukifika tu jione kama mtu amebeba begi lake mgongoni, kama tunaongozana njia moja, yani kila mtu akifika kwao kesho tunaanza tena matani. Lakini mtaani hatuwezi kukutaniana au kutukana kama tunavyotukanaga tukiwa tupo location.
Okay. Nataka nijue swali langu ili nataka nijue Mary, wewe una malengo gani? Umeanza kufanya kazi sasa na kila mtu anakuwa na malengo yake amejengewa kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani, nikutane na watu fulani, aidha niende Nigeria nikakutane na waigizaji wa Nigeria, aidha niende Kenya. Wewe malengo yako yako vipi hasa hasa kwenye sanaa hii hapa ya uigizaji?
Kwanza Mungu akinipa kibali, natamani nifike nifanye kazi na wasanii wote. Sana sana wasanii wanaonishawishi kufanya nao kazi ni wasanii wa Kituruki.
Uturuki.
Uturuki, yani naonaga labda siku nikipata tu hata kama Kiingereza bado hakipandi vizuri, yani ile nisalimiane tu kwenye ile movie nipite tu sharp. Aisema hisi siku nitalala na viatu.
Ya upate fursa ya kupita tu pale.
Ya kupita tu kwenye kamera yani wa location na mimi yani nionekane hata niongee kibubububu, basi siku hiyo nitalala na viatu.
Sio au uulize tu hapa ni wapi.
Mimi nakwambiaje, yani kabla movie haijatoka, mbona mtanikoma mtandaoni?
Picha nyingi sana na master.
Vibaya mno, vibaya mno, hata kama umekaa kiasarasara picha mimi ni posti.
Picha. Upate cha kuposti. Maisha yana mambo mengi sana na watu wanaendelea kuadvance. Unadhani wewe mpaka saa hizi ni nini ambacho utakuja kukifanya kama kumbukumbu hasa kwa watu ambao wanakutazama?
Kitu nitakachokifanya kama kumbukumbu ni kuzidisha tu ubunifu na kuwa na nidhamu pia kazini. Kwa sababu nikiwa na nidhamu kazini lazima director atakubali kufanya kazi na mimi, director yoyote yule. Na pia huyo vile vile pia director anaweza kunitafutia hata masoko au kunikutanisha na watu wengine tofauti tofauti kufanya nao kazi. Kwa hiyo cha kwanza kuzingatia nidhamu ndio kitakachosababisha mimi nifike mbali. Lakini ikiwa sina nidhamu, kila mtu atanichoka kufanya naye kazi.
Mara ya mwisho kufanya kazi na Jackson wa Kizazi Kipya ilikuwa lini?
Mara mwisho, maana mimi na Jackson nimefanya naye kazi moja tu, kazi ambayo inaitwa Msongani, ilikuwa mwaka 2021. Hadi hapo sijawahi tena kufanya naye kazi.
Mpaka saa hizi hamjawahi kuapproachiana kwamba una kazi njoo nisaidie, una kazi, haijawahi kutokea?
Sidhani mimi sinaga contact zake na yeye pia vile vile hanaga contact zangu. Na vile vile kila mtu ashajiwekea kwamba mimi crew yangu ya kwenda nao location ni kwa sasa, labda yeye hajawahi kuniona. Na mimi kila watu wana timu.
Ina maana kila watu wana team.
Kwa hiyo mimi hawa wanaofanya nao kazi ndio wanaamini kwamba hii kazi yetu Mariamu akishiriki kazi itakuwa vizuri. Labda hilo swala nalifikiria, lakini kwa sasa bado.
Ishawahi kukaga ukafikiria labda na wewe unaweza ukaja ukaandika story ambayo watu wanaicheza, kwa sababu mimi najua ni mchezaji.
Ndio, kuna story ambayo imemalizika saizi kuonekana YouTube. Mimi ndo nilimpa idea ile mwandishi wetu akawa ameandika, lakini sikutaka jina langu liandikwe pale kwa sababu labda ningetafsiriwa vibaya.
Okay. Hivi unadhani nini ambacho wasichana wanafeli? Yaani nini ambacho wasichana wanafeli hasa hasa kwenye maisha?
Kinachosababisha wasichana tunafeli kwenye maisha ni tamaa na pupa.
Fake life.
Ndio.
Okay.
Labda saizi kuna mtu anaona labda nimevaa zangu ile ligauni na anatamani kununua ile gauni. Labda hajui mimi njia gani ninazopata pesa.
Okay.
Unakuta yeye sasa anajiingiza kwenye makundi mabaya, kwenye shughuli mbaya kwa sababu apate nguo kama Mariamu aliovaa. Kwa hiyo ni watu ambao tunapupa pia vile vile na tamaa.
Bila shaka unamfuatilia Founder TZ.
Ndio.
Yule dogo wewe kwa sasa hivi unaweza ukawa unampa asilimia ngapi? Hasa hasa kwenye jamii yetu ukiacha Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa hizi analinganishwa na wasanii wakubwa. Kwa hapa kwetu unampa asilimia ngapi?
Unajua kwanza ndio maana ule msemo akasema ule methali usimdharau mtu usimjua au unayemjua. Nakumbuka mara ya mwisho mimi na Founder kuonana ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuonana naye, ilikuwa kwenye uzinduzi wa Kasako. Ndio kipindi kile alikuwa anaomba support kwa ajili ya ile wimbo wake Natoka Vipi.
Anaomba support.
Anaomba support pale. Kipindi hicho alikuwa bado yupo na meneja wake huyu Z Sound. Kwa sababu mimi Z ni mshikaji wangu, Mariamu mtoto support. Na kipindi hicho nilikuwa na safari zangu za kwenda Kenya. Kuna mkwanja kidogo pale niliuvuta pale Kasako, unajua tena wasanii mabrandi.
Okay, ulitia hela pale.
Nilitia hela pale, bwana mimi Sound mchango wangu hapa. Mfanye mtoto afike mbali. Lakini sikutegemea kama atakuja kuwa gumzo.
Okay.
Au anaweza katuwakilisha sisi wasanii wa hapa. Lakini Mungu azidi kumbless.
Ina maana dogo siku hiyo alikuja wakakuomba wanahitaji support kwamba dogo anatakiwa aende mbali na ukajitolea ukatoa.
Ndio.
Ilikuwa kama bei gani?
Ilikuwa shilingi 60,000. Ndio alitakiwa aende studio akarekodi.
Okay.
Natokaje mimi mwezi unatoa video.
Ina maana hela ilitoka kwako.
Ilitoka kwangu na mimi kiasi changu kidogo nilichangia kwa sababu kwanza alikuwa ni mtoto mdogo, sauti yake kwanza yenyewe, kwanza mimi mwenyewe ni kama sasa mtoto ndo anaimba au vipi? Nikafuata shikaji zangu pale wakina Hashim, nikamwambia nyie mpigeni, mwambieni bwana apige kapela. Alivyopiga kapela nikasema kweli hapa lazima ile nitoke. Nikanitoka kweli hiyo pesa.
Muda huo alikuwa anaenda kurekodi video au alikuwa anaenda kufanya kabisa hiyo nani?
Yaani muda huo ndo alikuwa ameenda kutoa sijui ndo audio, sijui ndo nini, kuna zile mtu anaimba kwenye mashow kuomba support.
Okay, kwa muda huo ulisaidia kumpush Founder kwenda mbali.
Ndiyo nilisaidia.
Ukipewa nafasi utamwongelea vipi?
Yaani ni mtu ambaye anajituma, ila nitakachomshauri ni kwamba hazingatie tu nidhamu. Nidhamu ndo itakayomfanya afike mbali. Awe kama fulani anayemtazamia yeye. Bila kuwa na nidhamu hafiki kokote.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaokutazama, wapenzi wako, mashabiki zako na watu wanaopenda kufuatilia Moz Public TV kwa ujumla.
Nawapenda, wasichoke tu kutusupport na kutufuatilia.
Okay.
Mimi siwezi kuwa Mariamu bila wao.
Okay.
Na wao hawawezi kupata burudani bila mimi kuwaburudisha.
Okay.
Kwa sasa burudani ili iburudike vizuri, waburudishe, lazima wanisupport.
Swali la mwisho. Ulishawahi kuja kufikiria kufanya kazi na mtu anaitwa Gatuso Wanyanga?
Sikuwahi kufikiria. Lakini sasa ndo kuna kazi ambayo ina editiwa ambayo tumefanya naye.
Ipo studio bado.
Ndio.
Nafanya naye.
Ndio.
Yule jamaa yuko vipi?
Kwa upande wa comedy anaweza. Lakini kwa upande wa serious sijawahi kumuona akiwa yupo serious. Na sidhani kama akiwa serious yule hatoweka na comedy.
Na utani ndani.
Lazima utani uwemo kwenye serious yake.
Ukiambiwa ufanye comparison ya yule na Jackson wa kizazi kipya, umtoe mtu wako wa kwanza ambaye unamkubali, unaweza ukamtoa nani?
Gatuso.
Gatuso.
Aha.
Oh, wow. Kwa nini?
Ndo nayempenda na ndo nayemkubali.
Unamkubali. Okay, guys, story ni nyingi, mambo ni mengi, na tukiongea hapa basi tunaweza tukakesha, tunaweza tukaongea mpaka kesho, tunaweza tukaongea mpaka baadaye sana, ina maana hatuwezi kumaliza. Nadhani huu ndo mwisho wa kipindi chetu, na mpaka hapo nimefurahi. Karibu tena Moz Public TV. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Nyuma ya kamera amesimama Erasto Busman, ndo amehakikisha picha ya mwanadada mkali ambaye yeye anazingatia kuvaa magauni ya Kisomali. Amependeza kama hivyo ambavyo unamuona hapo. Niseme bye bye, endelea kutazama Moz Public TV.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu Subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.